إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ndugu zangu katika iman, tumhimidi jamian Allah jalla jalaluh aliyetujalia kuwa ni Waislamu katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliyetujalia kuwa tuko hai katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Al-yawm awwalu yawm al-jum'a fi shahri Ramadhan al-mubarak. Leo hii ni Jumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Subhanak ma dhakarnaka haqqa dhikrik, subhanak ma shakarnaka haqqa shukrik. Ya Allah, hatuja kudhukuru inavyopasa kukudhukuru. Ya Allah, hatuja kushukuru inavyopasa kukushukuru. Siku hiyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuamsikia mtu yuwaomba dua ifuatayo, na kuomba uniazime masikio huku ukisikia hii dua, kwani wengi wetu ingawaje hatuiombi hii dua, lakini kimoyoni twataka haya anayoyaomba huyu mtu kimoyoni. Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu qal, siku zote tunaposema radhiyallahu anhu huwa twamaanisha huyu ni sahaba aliyemuona Rasulullah na akamwamini. Wako watu katika Makuraish walimuona Rasulullah lakini hawakumwamini. Hao hatusemi radhiyallahu anhu, tunaisema radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ni mtu aliyekuwa hai siku za Mtume, amemuona Rasulullah na akamwamini. Muadh ibn Jabal, moja katika masahaba, qal, anasema sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan yad'u yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimsikia mtu yuwaomba huku akisema. Sasa katika hiyo dua yuwaomba kwa kutamka yafuatayo, asema: Allahumma inni as'aluka tamama ni'ma, ya Allah, mimi nakuomba neema iliyokamilika, mimi nakuomba neema iliyotimia. Allahumma inni as'aluka tamama ni'ma, ewe Allah. Allahumma ni ufupi wa kusema ya Allah, ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba neema iliyotimia iliyokamilika. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqal, Mtume akasema, Mtume akamuuliza, ayu shay'in tamamu ni'ma, kitu gani hicho neema iliyokamilika? Mtume sasa ataka kujua Nini maana tamamu neema? Sio kwa Rasulullah hajui, la, Rasulullah anataka kumfundisha na kufundisha umma wake nini maana ya tamamu neema. Faqal ayu shay'in tamamu neema, neema gani hiyo iliyokamilika iliyotimia? Qal, huyo sahaba akamjibu Rasulullah akasema, da'watun da'awtu biha arju biha alkhair, ni dua ambayo nimeiomba, naomba mali mengi. Hapa alkhair, waliofasiri hii hadith ambayo iko katika At-Tirmidhi wasema aomba mali mengi, aomba kuwa tajiri. Kwake kheri iliyotimia iliyokamilika ni mali mengi. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, na anatuambia Rasulullah, na kuomba huku ukimsikia Rasulullah uniazime masikio yako. Qal fa inna min tamami an-ni'ma dukhul al-jannati wal fawza min an-nar. Mtume amwambia neema iliyotimia dukhul aljanna, kuingia aljanna, Allahumma ij'alna minhum, wal fawza min an-nar, na kuepushwa na kuwekwa mbali na moto. Mtume amwambia fa inna min tamami ni'ma, neema iliyotimia iliyokamilika kabisa, dukhul aljanna, kuingia aljanna, kuingia peponi, walfauza minan nar, na kuepushwa na kuwekwa mbali na moto. Tukenda katika Suratul Baqara aya 185, Mwenyezi Mungu asema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Allah wasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na bila shaka mtapewa ujira wenu kamili siku ya Kiyama. Kila mmoja atalipwa kulingana na zile amal alizokuwa akizitenda hapa duniani alipokuwa hai. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, na atakayeepushwa na moto na akatiwa peponi basi huyo amefuzu. Faman zuhziha 'anil nar, atakayeepushwa, atakayekwa mbali na moto, wa udkhila aljanna, akaingizwa peponi, akatiwa peponi, faqad faz, basi huyo amefuzu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na maisha ya dunia si kitu ila ni starehe ya udanganyifu, ni starehe idanganyayo watu. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz, na aliyewekwa mbali na moto akaingizwa peponi, basi huyo amefuzu, amefaulu kweli kweli. Nahnu fi shahri Ramadan, nahnu fi shahri alquran, nahnu fi shahri almaghfira, shahru alghufran. Ndugu zangu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahru alquran, mwezi wa Quran, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Sisi tuko katika mwezi ambapo Allah kwa utukufu wake ameujalia ni mwezi wa maghfira, mwezi wa kufutiwa madhambi, mwezi wa kusamehewa madhambi.
Ile kauli inayosema golden opportunity, fursa dhahabia, ni katika mwezi huu. Twaanza ulipoamka leo asubuhi, la, twaanza tulipoamka leo asubuhi, tulo hai. Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, man salla albardain dakhala aljanna. Ile hadithi iliyosema kufaulu ni mtu kuwekwa mbali na moto na kuingia aljanna. Wataka kuingia aljanna, unaanza asubuhi. Mtume asema man salla albardain dakhala aljanna, anayeswali swala ya asubuhi na ya alasiri ataingia peponi. Man salla albardain. Akhi alkarim, leo hii umeswali salatu alfajri kwa jamaa. Leo hii awalu yaumin awalu jum'atin fi Ramadan, umeswali salatu alfajri jamaa fi almasjid. Man salla albardain dakhala aljanna, anayeswali albardain, swala za nyakati ya ubaridi, maulama wanatuambia salatu alfajri na salatu alasri ataingia peponi. Bal kabla ya kuiswali salatu alfajri uliswali rakaa mbili za qabliyatu alfajri. Mtume asema rak'at alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ya Allah, rakaa mbili za kabla ya salatu alfajri ni bora kuliko dunia na yaliyoko duniani. Akhi alkarim, ikiwa umepitwa na fadhila mbili hizi, basi tubu sana na muahid Allah, kuanzia kesho utaanza salatu alfajri jamaa, bal utaswali rakaa mbili ya qabliyatu alfajri. Mtume asema lan yalija nar, rawahu Muslim. Sikiza vizuri, Mtume asema lan harfu nafyin, hatoingia motoni, haingii motoni. Man alqail? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lan yalija nar ahadun salla qabla tului shamsi wa qabla ghurubiha, anayeswali fajri na asri, Mtume atoa ahdi, lan yalija nar, hatoingia motoni. Ile ya kwanza man salla albardain dakhala aljanna, hii ya pili Mtume asema haingii, hatoingia motoni. Ramadan shahru alquran, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Akhi alhabib, hakuna atakayekupenda duniani kama anavyokupenda Rasulullah. Rasulullah biabi huwa wa ummi, tuba liman raani wa amana bi. Mtume asema furaha, anasa, wengine wanasema ni pepo. Liman raani wa amana bi, aliyeniona mimi na akaniamini. Hawa watu ambao walikuwa hai wakati wake. Halafu asema Mtume tuba thumma tuba thumma tuba liman amana bi walam yarani, yule aliyeniamini bila ya kuniona. Sisi hatukumuona Rasulullah, Rasulullah watupa bishara. Sallu ala Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika mwezi huu mtukufu, bali siku zote asema iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi, isomeni Quran. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, isomeni Qurani, kwani hii Qurani itakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa ni mwombezi, itakuwa ikiwaombea watu wake. Leo kidunia mtu akifanya makosa hutafuta lawyer. In fact they are liars. Hutafuta wakili ambao ni warongo ili amtetee aokoke katika ule msiba aliofanya au lile ovu.
Mtume asema iqra'u alquran, isomeni Quran, fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi. Qurani itakuja itakuwa mwombezi kwako. Baadhi ya maulama wanasema, tutairudia. Mmoja katika masahaba anakuja kwa Mtume, anamweleza mambo yafuatayo, na kuomba ndugu yangu isikize vizuri hii. Anakuja mtu kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qal, akasema ya Rasulullah, inni uhibbu hadhihi sura, mimi amwambia Rasulullah, naipenda sura hii. Sura gani hiyo? Akamwambia inni uhibbu hadhihi sura qul huwa Allahu ahad. Yule sahaba amwambia Rasulullah, mimi naipenda qul huwa Allahu ahad. Qal, Mtume akamwambia ya Rasulullah, Allahumma salli wa sallim alayhi, inna hubbaha adkhalaka aljanna, mapenzi yako ya hiyo qul huwa Allahu ahad imekuingiza peponi. Sikiza vizuri, adkhalaka aljanna. Mtu yuko hai mbele ya Mtume, Mtume tayari anampa bishara kuwa yeye katika ahlul janna. Kwa nini? Kwa sababu ya kuipenda qul huwa Allahu ahad. Asema ya Rasulullah, inni uhibbu hadhihi sura qul huwa Allahu ahad. Qala inna hubbaha adkhalaka aljanna faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Anayeepushwa na moto, anayekuwa mbali na moto akaingizwa peponi, faqad faz. Huyu anabashiriwa kwa kuipenda qul huwa Allahu ahad. Allah wasema fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni nami nitawakumbuka, nitajeni nami nitawataja. Fadhkuruni adhkurukum. Hizi zote twazieleza ni mambo ambayo yatakusaidia kwa kudra zake Allah uwe katika ahlul janna. Allah asema fadhkuruni adhkurukum, nidhukuruni nami nitawadhukuru, nitajeni nami nitawataja. Mmoja katika masahaba alisikika akasema, inni la a'lamu mata yadhkuruni rabbi, mimi najua wakati gani Mola wangu Allah ananitaja mimi. Wa kaifa dhak, aulizwa ni vipi hivyo? Asema Allah amesema katika Suratul Baqara, fadhkuruni adhkurukum, basi nikumbukeni nami nitawakumbukeni. Huyu sahaba anaamini mimi sasa namkumbuka Allah, Allah ananikumbuka. Katika dhikrullah, moja katika sababu za kuingia aljanna, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man qala subhanallahi wa bihamdihi ghurisat lahu nakhlatun fil janna, atakayesema subhanallahi wa bihamdihi ataoteshwa mtende peponi, ataoteshewa. Wewe ukisema tu subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, waoteshewa tayari mitende peponi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al ayat wadh-dhikril hakim. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. قولوا جميعا أستغفر الله.
Rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu katika iman, tumalizia haraka twenda kumtembelea Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Qal, anasema Abi Musa al-Ash'ari, qala li Rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wasallama aliniambia mimi, ala adulluka ala kanzin min kunuzi aljanna, je, nisikueleze moja katika khazina ya khazina za peponi? Ala adulluka, nisikufahamishe. Man alqail? Rasulullah. Man almustami'? Abi Musa al-Ash'ari. Ala adulluka ala kanzin min kunuzi aljanna, sikuelezi mimi moja katika khazina ya makhazina ya aljanna. Fakultu bala ya Rasulullah, naam, niko tayari ya Rasulullah, nieleze. Qala la haula wala quwwata illa billah. Moja katika khazina ya aljanna ni mtu kusema la haula wala quwwata illa billahi. Hakuna hila, ujanja ya kuepuka mabaya, wala quwwa, wala nguvu ya kutenda mema, illa billah, isipokuwa ni kwa msaada wa Allah. La haula wala quwwata illa billah. Uko katika shahru alquran, Alquran tumalizia, yasbiquka ila alqabr. Tumesema hii Quran inakutangulia kaburini, pale wewe unaoshwa, unavishwa sanda. Ifikiria udhaifu ulioko, ulioje udhaifu huo. Quran tayari ishakutangulia katika kabr. Waljawal walhatifu aljawal, mobile ambayo tumeiweka mbele sana. Awalu ma yushabu minka fi yaumi mautik, kitu cha kwanza kinachochukuliwa kutoka kwako ni hii mobile. Chunga ndugu yangu, jiweke katika mizani. Mimi niko wapi kati ya Quran na niko wapi na hii jawal? Ipi na alaka nayo zaidi? Harfu moja unapoisoma katika Quran walipwa. La aqulu alifun lam alif lam mim harf. Mtume asema sisemi kuwa unaposema alif lam mim hizi tatu ni harf, bal alifun harf wa lamun harf wa mimun harf, kila herufi. Na kuomba leo ukishamaliza swala, fungua peji ya msahafu, fungua ukurasa wa msahafu, ukurasa mmoja, isabu herufi kutoka mwanzo mpaka mwisho, hazipungui harufu 30, hazipungui herufi laini moja na misitari 15, yani aqallu shay, nazungumza the least number of words ama number of letters, zile harufu chache kabisa katika ukurasa mmoja ni 450, hiyo ndio aqal. Sasa wewe walipwa mara 10 kwa kila herufi. Yani ukisoma ukurasa mmoja thawabu unazopata hazipungui 4500. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat. Allahumma ighfir limautana wa mauta almuslimin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma.